Tungali kukiwa katika shamra shamra za Krismasi, manake tumeweza tu kukamilisha Krismasi jana, tunaendelea pia na makuzi yetu, manake hatuwezi pia kuacha wanafunzi wakasalia tu vile ati kwa vile ni Krismasi. Hapana, tuko hapa ndani kuweza kukupeleka moja kwa moja tukiweza tukuangazia fasihi, ambapo tunazamia kuhusiana tu na riwaya ya Chozi la Heri ambayo tulikuwa tumeianza na mwalimu wangu Jimmy Simiyu anasema haha, pia naye amekuwa kwa unajua tu si chapati, si kuku, si nini lakini leo amesema lazima afike kuweza kufunza sisi wanafunzi na vile vile pia msikilizaji na msomaji, mzungumzaji wa lugha ya Kiswahili mahali popote ambapo uko, manake fasihi inagusa jamii kwa jumla. Karibu sana tuweze kufanya hivi hadi mida ya saa 3:30 ambapo tutakuwa tunaondokea, lakini pia kumbuka unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Imani Television Kenya. Hiyo ni YouTube. Kama utaukosa uondo wote hapa ndani, basi utakuwa unaingia pale ambapo tutakuwa tunafanya vile. Mie ni Naomy Ambwaya, karibu sana mahali popote ambapo unaendelea kututazama msimu huu wa Krismasi, ama ikiwa tu ni siku moja baada ya Krismasi. Nina mwalimu wangu hapa ndani, karibu sana mwalimu.
Asante, asante sana.
Ehe, Krismasi vipi?
Krismasi ndio hivyo, watu wanang'afua ng'afua minofu.
Wewe yako ilikupeleka wapi?
Mi naendelea kung'afua minofu, lakini sisahau mi ni mwalimu, ndio maana tena nawaambia watahiniwa wasing'afue sana wakasahau ambayo tunawafunza.
Eh.
Ndio maana niko hapa niendelee kupika, kufanya upishi wa fasihi.
Tunapofanya mapishi ya kule minofu pia ya fasihi tuna hapa ndani.
Tunayafanya fanya vile vile, ndio hivyo.
Karibu sana.
Asante.
Leo umetuandalia nini? Manake unajua hii ni sherehe ama msimu wa Krismasi, labda kuna vile vitu ambavyo tutaki tugusie, kuna vile ambavyo tunatakiwa tugusie, lakini najua wewe ni mwalimu, una mengi ya kutupa.
Ndio hivyo. Awali nilikuwa nimeingia nikakuja tukaanza kwa utangulizi wa uhakiki wa riwaya Chozi la Heri. Leo vile vile tunaendelea na uhakiki, lakini tumebadilisha mkondo kidogo tu kwa sababu nilikuwa nimeambiwa na wenzangu wapishi wakubwa akiwemo mzamifu Dr.
Kidogo.
Isa Mamsani, akaniambia umepika vizuri, lakini kuna mambo ambayo unafaa kuyafanya.
Ehe. Bado.
Nilisema hapo awali wapishi ni wengi na nikipika hivi wengine wakishaonja wanachangia.
Wanachangia, wanakuambia unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa usifanye hivi.
Sasa mwingine anaongeza chumvi kidogo, ongeza kidogo.
Kidogo. Hata unapokuwa pale jikoni, mapochopocho, kuna zile bidhaa ambazo unatakiwa uweke kwenye chakula ndipo kikuwe kitamu. Labda hizo ndio bidhaa ambazo tutakuwa tunaziangazia leo.
Leo tunaziangazia zile viambata upishi. Kwa fasihi tunasema viamba jengo katika uhakiki wa riwaya.
Ehe.
Yaani mambo muhimu kabisa katika kuhakiki riwaya. Unajua mtahiniwa anafaa anafahamu akihakiki riwaya aanzie wapi na amalizie wapi. Hivyo leo tutaanza tumjuze, tumuelekeze ajue ataanzia wapi na atamalizia wapi. Awali tulipokuwa studio hapa tukawa tunaangazia tafsiri ya jalada. Tukatafsiri jalada kwa sababu tulisema riwaya hauingii ndani kabla ya kujua juu kuna nini. Yale yaliko juu ndiyo yanaakisi ya ndani. Sasa leo tunaingia ndani mwa riwaya.
Tujue iko aje.
Tujue riwaya iko vipi.
Ndio.
Tukiingia ndani ya riwaya vile vile mambo muhimu ambayo mwanafunzi anafaa kumwelekeza akihakiki, yale ndio tunayagusia leo kwa muhtasari. Kisha tukija tunaingia kwa kina baadaye. Pengine ungeniruhusu pengine nianze moja kwa moja ama vipi?
Haina tatizo mwanafunzi, mahali popote ambapo unatutazama, na vile vile wale pia umesikia kwamba kuna wapishi ni wengi, mahali popote ambapo unatutazama, kama una mchango wowote ule, basi unaweza tumia nambari ambazo ziko kwenye kiwambo chako mahali popote ambapo unatutazama, au unaweza kimbia kwenye mtandao wa Facebook pale, tupia comment hapo, alafu tutakuwa tunaendelea mbele kwa njia iliyo bora. Tupakulie mwalimu.
Asante. Awali tulikuwa tunaangazia tafsiri ya jalada na tafsiri ya anwani. Vile vile mwanafunzi anafaa ajue cha tatu ya kuangazia ni tasnifu. Tasnifu wengine wanasema falsafa ya mwandishi, wengine wanasema tajriba ya mwandishi, lakini tasnifu ni ile maandishi ambayo yameandikwa nyuma ya riwaya, yanahusiana na wahusika ndani ya riwaya na vile vile yanahusiana na mwandishi, haswa falsafa ya mwandishi. Kwa mfano hapa mwandishi Assumpta Matei tunaona tunaelezwa kuwa ni mwandishi ambaye vile vile amekolea kwa ulingo wa fasihi. Na si mwandishi tu, huyu tena ni mtahini wa karatasi la tatu la mitihani ya KNEC. Hivyo tasnifu inatueleza kuhusu Mwandishi na vilevile anatueleza kwa muhtasari kuhusu yaliyomo kwenye riwaya. Hilo ni muhimu, si kwa sababu mwanafunzi atakuja atahiniwa kwa sababu ya hilo, ni mwanafunzi kufahamu, kwa sababu tunamkuza mwanafunzi si kutahiniwa tu. Tunamkuza naye vile vile aingie kwa sanaa na huu ufundi wa kuandika. Si ufundi tu wa kuandika, unaweza kuwa ni ufundi hata wa kuhakiki, akahakiki, akaandika miongozo ambayo wanafunzi wanaitumia. Tumeona miongozo iko kwa soko nyingi, na miongozo hiyo inatokana na mwanafunzi anafahamu tasnifu ya mwandishi, anafahamu mwandishi ametokea wapi, misingi yake, ndiposa baadaye mwanafunzi naye akiingia kwa ule ulingo anafahamu mambo muhimu, anafahamu nani atamkuza. Tukiona kwa tasnifu tunaona huyu Assumpta Matei ni mwandishi, lakini kalamu yake inafanana fanana na mwenda zake Walibora, kwa sababu moja kwa moja Walibora alimkuza yule. Hivyo tasnifu ni muhimu. Cha nne, mwanafunzi tukiingia ndani kwa ndani, mwandishi akiandika anadhamiria nini? Tunaangazia dhamira ya mwandishi.
Ya mwandishi.
Dhamira ya mwandishi, wanafunzi wanafaa wajue, je, mwanafunzi anataka kupitisha, mwandishi anapitisha ujumbe upi?
Ujumbe upi? Mhm.
Waandishi wanaandika si kila mara kutuelimisha ama kutuelimisha.
Mhm.
Wakati mwingine wanaandika kukashifu, wakati mwingine wanaandika kuadhibu, wanaandika kuadilisha, wanaandika kutukumbusha kwa historia zetu, wanaandika pengine kutupevusha, kutuhamasisha.
Mhm. Mhm.
Tizama dhamira ya mwandishi katika riwaya ya Chozi la Heri.
Mhm.
Mwandishi ametudhamirisha vitu vingi. Mwanzo, mwandishi anaadhibu uongozi mbaya kwa kupitia kwa uongozi ambao umeleta mapigano katika riwaya ya Chozi la Heri.
Mhm. Mhm.
Tunaona anakashifu vikali uongozi mbaya, anakashifu vile vile vikali jamii ambayo inaegemea kuumeni, na upande wa kike unaona kuwa ni duni.
Mhm. Mhm.
Na ni hilo ndio likafanya kukakuwa na mgogoro mkubwa katika riwaya ya Chozi la Heri.
Mhm.
Tunaona vita inazuka kwa sababu jamii inaegemea kuumeni, kuamini kuwa mtoto wa kiume ndiye anafaa kuongoza.
Anafaa kuongoza. Mhm.
Mhusika Tetei anasema mtoto wa kike ni kama kumpea uongozi ni kama kukivika kilemba kichwa cha kuku.
Kwenye kichwa. Ehe.
Anaona ni kama hafai.
Mhm, mhm.
Hivyo mwandishi alikuwa anamkashifu. Anakashifu wale jamaa na wale wanajamii ambao wanafikiria pengine uongozi bora ni kutoka kwa mtoto wa kiume na wala si wa kike.
Mtoto wa kiume. Mhm. Hata ukiangalia katika maisha ya sasa pia kuna wale ambao labda bado wanasema kwamba uongozi tu ni wa mtoto wa kiume peke yake. Ukiangalia hata katika nchi yetu ya Kenya kwa sasa, wale magavana ambao wako kwenye zile jimbo mbalimbali ni wa kiume. Labda tunao tu magavana wawili kwa sasa ambao ni wa kike. Na unaona pia labda Chozi la Heri linatufunza maswala.
Ndio hivyo, ndio maana unaona michakato ya kisiasa inakuja kama BBI, wanasema mwanamke pia apewe nafasi sawa na mwanaume.
Mhm. Mhm. Na mwanaume wanakataa, wanasema.
Na tunakuja kugundua baadaye tena kwa riwaya, mwandishi tena anajaribu kuhamasisha mtoto wa kike kwa kumjuza kuwa usiwe adui wa mwenzako, kwa sababu anatuambia mtoto wa kike ni adui wa mtoto wa kike.
Mhm. Mhm.
Hivyo anajaribu kuhamasisha mtoto wa kike kupitia kwa dhamira yake.
Dhamira yake. Tunaendelea kuhakiki riwaya hii ya Chozi la Heri. Mwanafunzi mahali popote ambapo unatutazama, ni mengi tu ambayo mwalimu atakuwa anazungumzia siku ya leo, na najua ya kwamba ukiwa pale nyumbani wakati ambapo unaendelea kupata minofu takiwa ukuwe pale pia kwenye runinga ukikuwa unaendelea kufuatilia pale. Mwalimu, tumeangazia kuhusiana na tasnifu na dhamira ya mwandishi. Tunaendelea kusonga mbele.
Na tukisonga mbele tunaingia ndani ya riwaya tena vile vile.
Mhm.
Tunaangazia sehemu ya muundo wa riwaya.
Mhm.
Riwaya imeumbwa vipi? Muundo ni sura tu ya riwaya.
Vipi? Mhm.
Iwapo ungekuwa mchoraji, unajua riwaya ni sanaa, ni kama imechorwa.
Yote. Mm. Oho. Mhm.
Mchoraji akipewa kalamu achore, ataichora vipi hii riwaya?
Riwaya.
Sura yake itaonekana vipi?
Mhm.
Na muundo ni muhimu. Na mambo ambayo tunaangazia katika muundo wa riwaya ni mambo mengi.
Mhm.
Pengine moja kwa moja nianze. La kwanza na la muhimu ni msuko wa matukio.
Mhm.
Msuko wa matukio ni matukio yanatokea vipi kuanzia mwanzo wa riwaya hadi mwisho wa riwaya.
Wa riwaya. Mhm.
Kwa msuko wa matukio, mwandishi anaweza tumia virejeshi au vielekezi. Kwa upande wa virejeshi, mwandishi anaweza turejesha nyuma
Rejelea. Mhm. Kitendo kilichotokea awali.
awali akakiweka tena kwa riwaya.
Mhm.
Tunaona riwaya ya Chozi la Heri ikianza, mwandishi anatumia mbinu rejeshi. Hicho ni kirejeshi. Anaturejesha nyuma pale ambapo Ridhaa ananung'unika.
Amesimama kwake kwa himaya, kasri lake limechomwa, mke wake Teri na wanao wamejifia, wamekuwa majivu tu. Mwandishi aliweza kutumia kirejeshi kuturudisha pale. Na tunaona
Tuweze kupata matukio yaliyokuwa yakijiri awali.
na wakati mwingine mwandishi hawezi akatumia kirejeshi mbinu rejeshi moja kwa moja, anatumia kisegere nyuma, ambapo mhusika mwenyewe anatukumbusha matukio ya awali.
Ehe, kisegere nyuma ni flashback. Ehe.
Anaturudisha matukio ya awali. Tunaona pale Mwangeka anakumbuka alipokuja akapata dadake ana Tila, ama kwa jina Tila, amejifia. Akakumbuka utani wake Tila. Na akakumbuka awali walipokuwa na Tila wakifanya michezo tu hii ya kitani nyumbani kwao, walipofiwa na ndugu yao Dede, kisha wakajaribu kuigiza zile sherehe za mazishi. Anajaribu kukumbuka kwa kupitia kisegere nyuma mhusika Mwangeka. Hicho ni kirejeshi. Na mwandishi amefaulu pakubwa sana kutumia kirejeshi. Ametumia virejeshi vingi kwa sura ya kwanza, ya pili hadi sura ya mwisho. Wahusika wanaturejesha. Tunaona sura kama ya 9, wahusika, mhusika Mwanaheri, Chanda Chema, mhusika Umulkheri, wote wanatupa usimulizi na wanajaribu kuturudisha nyuma matukio ambayo waliyapata awali, madhila kwa maisha yao pale awali. Mhusika Kaisari vile vile alipokutana na mwamu wake Ridhaa, anamweleza yaliyojiri, jinsi mabinti zake walibakwa na mbele yake. Alikuwa amenung'unika. Na kwa kupitia mbinu rejeshi akamweleza mamu wake Ridhaa jinsi mambo yalivyojiri.
Sana.
Hicho ni kirejeshi. Vielekezi katika riwaya ya Chozi la Heri kuna uhaba kwa sababu vielekezi havijatumika sana, lakini amefaulu pakubwa kutumia virejeshi. Kile ni kipengee cha kwanza katika muundo wa riwaya.
Muundo wa riwaya.
Pili, katika muundo wa riwaya ni sharti mwanafunzi afahamu usimulizi.
Asi.
Unajua riwaya inasimuliwa.
Riwaya haisomwi.
Kuna haisomwi.
Ehe.
Ukiisoma unaona kuna sauti ambayo inasimulia.
Zenye ehe, inakuvutia.
Usimulizi ni muhimu kwa riwaya kwa sababu usimulizi ni changamano mno. Riwaya inaelezwa na mhusika, aidha mhusika katika riwaya ambaye anasimulia. Ule ni usimulizi ambao tunauita usimulizi wa nafsi ya kwanza. Yaani mhusika ambaye ni mhusika katika ile kazi ya fasihi anasimulia visa kwa maisha yake. Ridhaa alitusimulia, vile vile Kaisari akatusimulia, Chanda Chema akatusimulia kutumia usimulizi wa nafsi ya kwanza yaliyompata. Lakini kuna usimulizi ambao umekuwa umetamba sana, usimulizi wa nafsi ya tatu, ambapo anayesimulia si mhusika ila ni sauti tu ambayo inasimulia. Hiyo inatokea katika nafsi ya tatu. Huo ni usimulizi wa nafsi ya tatu, tofauti na usimulizi wa nafsi ya kwanza ambapo mhusika katika kazi ya riwaya anasimulia, lakini usimulizi wa nafsi ya tatu ni sauti tu ambayo inasimulia. Sauti ambayo haina uhusika katika ile kazi. Ile ni sehemu ya usimulizi. Sehemu ya tatu katika muundo wa riwaya ni sharti mhakiki na mwanafunzi afahamu riwaya imetengenezewa wapi, mandhari ya riwaya.
Wapi?
Na tunaona mandhari ya riwaya yana mawanda mapana.
Marefu tena.
Mapana mno. Si kama mandhari pengine ya hadithi fupi ambapo unaona naam tamthilia inatokea mahali pamoja, lakini mandhari ya riwaya ni mandhari ambayo inatokea kwingi mno.
Fupi tamthilia labda.
Tunaona mandhari katika Chozi la Heri ni mandhari mengi. Tunaona mandhari yanatokea vijijini, mijini, kwa majiji. Wanasema huyu Umulkheri alipohama kutoka msitu wa Heri akaenda jiji la Karaha. Msitu wa Heri ni mandhari pale ambapo walikuwa wanaishi kabla ya kukuwepo na ile migogoro ambayo ilileta vita. Kisha baadaye wakahamishwa ukimbizini, wakaenda msitu wa Mamba, karibu na mto wa Mamba, mandhari mapya. Wakaishi huko kama wakimbizi wa ndani kwa ndani. Ukimbizi ulipoisha, wakahamia tena, wakarudia makwao, wakarudi mandhari mapya. Tunaona mtu kama Lunga alihamishwa kutoka mandhari ya msitu wa Heri akapelekwa mlima wa Simba. Hivyo mandhari katika riwaya ni mandhari pana mno. Yaani kazi inafanyika wapi?
Pana.
Na matukio yanatokea wapi? Ndio maana nimesema ni vijijini, mjini, kando ya mto, kama tulivyosema wale walikuwa kando ya mto wa Mamba, walikuwa ndani ya msitu wa Heri, wale wakimbizi. Hivyo mandhari katika riwaya ni pana mno.
Bado tukiangazia kuhusiana tu na muundo wa riwaya ambapo tunaangazia kuhusiana na riwaya ya Chozi la Heri.
Tumeweza kuangazia kuhusiana na tasnifu, tukaweza kuangazia dhamira ya mwandishi na vile vile muundo wa riwaya, ambapo ndani ya muundo wa riwaya lazima ujue riwaya iliweza kuandikwa kuhusiana na msuko wa matukio yepi, kulikuwa na usimulizi wake ni upi, na vile vile mandhari yake ni yepi. Si ni kweli mwalimu?
Naam, naam,
Wakati tunapoangazia hayo, pia kuna wakati tukimalizia kwa kile cha wakati, alafu tutakuwa tunachukua mapumziko kidogo, tukirejea tutakuwa tunatamatisha.
naam. Asante.
Mhm.
Wakati lazima ufahamu riwaya imeandikwa enzi zipi, nyakati zipi. Hapo awali kulikuwa na riwaya ambazo zilikuwa zinaandikwa miaka ya 70. Zile riwaya zilikuwa zinazungumzia tu baada ya uhuru na uhuru. Kama riwaya za miaka ya 50 zilikuwa ni riwaya ambazo zinazungumzia kupigania uhuru.
Ehe. Ehe.
Lakini tizama riwaya yetu ya Chozi la Heri. Ni riwaya ambayo imeandikwa baada ya uhuru miaka 50 baadaye.
Mhm.
Hivyo hii riwaya inaandikwa miaka 50 baada ya uhuru.
Mhm. Ya uhuru. Mhm.
Ndio maana tunaona mhusika Anatila alipokuwa katika mjadala na babake Ridhaa, anatuambia jamii yetu hii ni kama kitoto cha miaka 50 ambacho bado kinasota.
Aha.
Yaani kitoto cha miaka 50.
Ehe.
Unaona ukweli kinzani huo. Kitoto na kina miaka 50.
Aje, utaanza kujiuliza maswali mengi.
Vipi? Sasa sisi tunaona riwaya inatuonyesha tu wazi.
Ehe.
Sisi tumepata uhuru, lakini baada ya miaka 50 hatujaweza kutembea, bado tunasota kama kitoto.
Ehe. Kutembea bado tunasonga kama kitoto. Mhm.
Tena bado hatujapata ule uhuru wa kujitawala, bado wanatutawala. Ndio maana anazua tena maudhui ya ukoloni mamboleo.
Ehe. Mambo leo. Mhm.
Sasa hivyo riwaya imeandikwa, hii riwaya Chozi la Heri ni baada ya uhuru miaka 50 baadaye.
Baadaye tunapunga unyunyu kidogo, tukirejea basi tunaendelea kukupakulia mengi tu kuhusiana na uhakiki wa riwaya ya Chozi la Heri ambalo tunaendelea ama ambayo tunaendelea kuangazia papa hapa ndani. Usicheze mbali.